Katika historia na maandiko mbalimbali ya dunia, hakuna taifa ambalo limewahi kupewa msaada mkubwa wa kipesa kama Ukraine. Ukraine ni taifa ambalo tangu vita vya kwanza vya dunia vya mwaka 1914 mpaka mwaka 1918, basi Ukraine inakuwa ni moja ya taifa ambalo limepata msaada mwingi sana kutoka upande wa magharibi kuliko taifa lolote lile katika hii dunia. Na pia vile vile ifahamike ya kwamba hata vita vya pili vya dunia ya mwaka 1939 mpaka mwaka 1945 bado Ukraine anasalia kama taifa kubwa ambalo limepokea msaada mwingi sana kuliko taifa lingine lolote lile duniani. Na pia ifahamike kwamba mbali na kwamba Ukraine amepewa kila aina ya nyenzo, amepewa kila aina ya silaha, amepewa kila aina ya kifaa, hata hivyo bado kadri siku zinavyozidi kusonga inaonekana wazi kwamba misaada hiyo haitoshi kulingana na baadhi ya wachuuzi wa mambo, kulingana na baadhi ya watafiti na baadhi ya makamanda na majenerali. Hata Zelensky mwenyewe mara kadha wa kadhaa amekuwa akikiri na kusema kwamba misaada kutoka upande wa magharibi haitoshi. Na ukizingatia vile vile kiundani zaidi utagundua ya kwamba sio tu kwamba misaada haitoshi, huenda pia hata Zelensky mwenyewe hana jeshi lile ambalo linahitajika. Labda pengine Zelensky alihitaji miaka mingine 5 au miaka 10 ya kuandaa jeshi bora zaidi, jeshi lenye nidhamu zaidi, jeshi lenye uweledi zaidi, jeshi ambalo ndio pengine huenda likawa na sifa ya kupambana na vikosi vya Urusi, likawa na sifa na kupambana na vikosi vya mfua vyuma Vladimir Putin, jeshi ambalo litakuwa na sifa ya kupambana na Wagner, watoto wa mzee Prigozhin ambao wamesumbua sana katika vita hivi vya Urusi na Ukraine, hususan huko Bakhmut tangu mwezi wa 3 mwaka 2022 na mpaka sasa bado Bakhmut wanamiliki jimbo hilo kwa bado Wagner wanamiliki Bakhmut kwa 90% bado. Kwa hiyo huenda basi Zelensky pia sio tu kwamba anahitaji msaada, labda huenda Zelensky alikuwa anahitaji msaada mwingine zaidi tofauti na ndege ambazo anapewa, tofauti na vifaa ambavyo mpaka sasa vimepewa 250, tofauti labda na mifumo ya ulinzi ambayo anapewa. Huenda labda Zelensky alikuwa anahitaji mafunzo mengine zaidi. Na sio mbaya ku withdraw na kufanya regrouping upya, sio mbaya. Na kama Zelensky ana malengo ya muda mrefu ya kukomboa ama kuchukua Crimea au kuchukua Donbas yote kwa ujumla, Zaporizhia na Kherson, basi huenda huu sio muda kamili ama sio muda mzuri sana kwake yeye Zelensky kukomboa, kwa maana kwamba huenda muda hauko upande wa Zelensky tena. Mbali na kwamba Zelensky anajipambanua, anajipanga kila, lakini muda kama vile hauko upande wake tena. Sasa kwa kuwa muda hauko upande wake, muda uko upande wa Urusi, kwa itamuia vigumu sana Zelensky, hata kama atapewa msaada wa namna gani kushinda ama kuyakomboa majimbo ambayo yeye anataka yakomboe, sababu muda hauko upande wake. Kwa sababu kulingana na historia, Urusi yeye alikuwa amejiandaa kwa kipindi cha miaka 10. Urusi alikuwa amejiandaa kwa ajili ya kufanya uvamizi wa Ukraine. Miaka 10. Miaka 10 Vladimir Putin anaunda jeshi, anajiandaa kwa ajili ya kuvamia ama kuchukua sehemu yote ya Donbas na majimbo mengine kama Kherson na Zaporizhia. Miaka 10 amejiandaa. Lakini ukiangalia kwa upande wa Zelensky, yeye alikuwa hajajiandaa bado kipindi chote hicho. Hakuwa na maandalizi yoyote yale. Ndio maana mpaka sasa hivi inasema wazi kwamba muda hauko upande wake. Hasa ni kweli Zelensky Ana malengo, lakini muda je, uko upande wake? Ana malengo ndio, lakini je, anaweza kweli akahimili vishindo akapambana na Urusi inavyotakiwa? Kwa sababu kwa kipindi hiki chote cha mwaka mzima kuingia mwaka wa pili wa vita, ni wazi kwamba unaona wazi kabisa Zelensky anatakiwa awe amejifunza jambo fulani, jambo ambalo litamfanya yeye ili arudi nyuma upya, aanze moja, afanye kitu kinaitwa withdraw and regrouping. Sio dhambi ku withdraw na ku regroup upya. Una withdraw then unafanya regrouping. Withdrawing, unaondoa vikosi vyako vyote uwanja wa vita vyote kwa muda, unaondoa vikosi vyako vyote uwanja wa vita ili kuepusha hasara zaidi, kuepusha maafa zaidi, kuepusha kupoteza eneo zaidi, kuepusha mambo mengine. Unafanya withdrawing. Ukisha withdraw sasa unajipanga upya, ndio regrouping. Sasa withdrawing and regrouping, kama ukisha withdraw unajiandaa upya kama ambavyo wanavyofanya sasa hivi. Unajiandaa upya kwa miaka miwili, kwa miaka mitatu, kwa miaka minne, unajiandaa upya, unasuka vikosi vyako upya, unaongeza jeshi upya. Kwa sababu nje hapo Zelensky anatumia watoto vitani. Nje hapo Zelensky anategemea mamluki ndio msaidie kukomboa majimbo yake, kitu ambacho hakiwezekani. Nje hapo anategemea wazee na watu ambao hawana ujuzi kutoka maeneo tofauti tofauti ili ashinde vita, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa ni vizuri kama kwa mwaka mzima huu anatakiwa awe ameshafanya assessment and evaluation, ameshaji evaluate kwamba how strong enough, how weak enough, kwamba angeshajipima vizuri kwamba sasa hivi nadhani ni muda sasa kujiandaa upya. Ndoto huwa haifi. Zelensky afahamu hilo kwamba ndoto huwa haifi. Kama ana ndoto ya kuchukua Crimea, afanye withdrawing na regrouping. Hiyo misaada anayopewa, ndege anazopewa, mizinga anayopewa inahitaji muda wa kujifunza. Lakini pia vile vile huenda wanaomwangusha Zelensky sio yeye. Wanaomsaidia na wanamwangusha, kwa sababu misaada pia haiendi kwa wakati. Na msaada wowote unaochelewa sio msaada tena. Msaada wowote unaochelewa huo sio msaada tena. Msaada unapaswa kufika kwa wakati, sio kuchelewa, kwa wakati. Ndio Zelensky anapewa msaada, lakini je, misaada hiyo inamfikia Zelensky kwa wakati? Kwa sababu kumbuka vita ni muda pia. Sasa Zelensky amelalamika mara kadha wa kadha kwamba misaada inachelewa. Hata hiyo ambayo imefika sasa hivi si mizinga 250, si magari ya kivita 1500, si ndege zinaenda pia. Ni misaada ambayo imechelewa. Ilipaswa kufika mwezi wa kwanza, ilipaswa kufika mwezi wa 11, mwezi wa 12. Msaada unapochelewa vitani mara nyingi hawezi kushinda, ni ngumu. Aya, Marekani amwambia asubiri kwanza mpaka mwezi wa 6, mwezi wa 7 ndo atampa Patriots. Ndo mpaka mwezi wa 6, mwezi wa 7 ndo atampa vifaru. Asubiri kwanza. Ni msaada ambao unachelewa. Kwa wanaomwangusha pia wakati mwingine ni hao wanaomsaidia, wanamcheleweshea msaada. Lakini pia vile vile sio wanamchelewesha kwa sababu ili upewe ndege za kivita lazima upeleke wanajeshi wako Ulaya. Wanajeshi kule Ulaya wapate mafunzo ya miezi 6. Miezi 6 mpaka mwaka mzima wajifunze namna ya kuoperate, namna ya kutumia zile ndege ndio upewe. Ndio masharti yao hayo. Na pia vile vile kama ni vifaru lazima upeleke wanajeshi wako Ulaya. Waende wakapate kozi, wafundishwe namna ya kuoperate, namna ya kutumia vifaru kwa miezi 3 mpaka miezi 6 ndio wakupe. Kwa ndio maana nasema wazi kwamba Zelensky yuko nyuma ya muda. Zelensky yupo nyuma ya muda. Muda hauko upande wake yeye. Jiulize, Zelensky Urusi alifanya nini inaitwa mobilization mwezi wa 6, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, mobilization. Akafanikiwa kukusanya wanajeshi 300,000 Urusi, 300,000 na zaidi. Zelensky anafanya mobilization Mwezi wa pili na mwezi wa tatu, manake yuko nje ya muda. Asante sana, asante sana Wakurungwa.